Sikilizeni wale ambao mnapenda kuzini na kutoka nje ya ndoa, na vijana mnaopenda kuingia. Ukishaungamanishwa na hizo madhabahu, saa ikifika madhabahu inataka kula, utafanya tu. Ndipo, na haijalishi ni saa ngapi. Utashangaa ni saa ya kwenda kanisani, siku hiyo hujisikii kwenda kanisani, maana madhabahu inataka kula. Ni saa unataka kuomba, ile madhabahu haitaki. Unajitahidi kufanya haka, hamna, maana inavuta. Spirit ndio inayo guide. Sikilizeni niwaambie hatari iliyopo. Niligusia jana. Ikiwa uko mahali kwenye kiwanja, unapoenda kununua kiwanja, jambo la kwanza muulize nani? Niliwaambia jana, Mungu, ninaenda kununua kiwanja Iyumbu, unasemaje? Nenda pale. Fika, inua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Painue kwanza. Nenda katoe sadaka. Naomba nieleweke. Ndio maana nimewaambia tukielewa habari ya madhabahu, swala la sadaka sijui zimekuwaje humu kanisani halitakuwa shida. Umeenda pale kabla ya kuanza hata kujenga, umenunua kiwanja milioni 5, milioni 10. Ehe, umeleta kwenye madhabahu kiasi gani? Sadaka ya kuinua hapo, ya kujengea hiyo madhabahu, ya kuzindulia hiyo madhabahu ya kwenye kiwanja, umeleta kiasi gani? Wewe utajenga, haujui kilichokuwa pale, hujakivunja, hujakiangusha, hujasimamisha hapo na kadhalika. Kesho na kesho kutwa mtajenga nyumba. Ndio maana ugomvi hauishi, maana spiriti zilizoko pale ndizo zinazoguide. Niliwaambia jana, kuna saa mko hata kwenye nyumba ya kupanga au kwenye nyumba mmejenga, unashangaa tu ukifika nyumbani ndio mnanuniana. Mkifika nyumbani ndio ugomvi unazidi. Mkifika tu nyumbani ndio mambo hayaendi kabisa, hamu ya ibada inaisha. Au mko vizuri, ila ikifika saa ya ibada ndio mnagombana. Wewe uanzishi si nizamu yako, yaani mnaingia kwenye ibada mmenuniana. Ila ibada ikiisha, wote mnarudi kwenye futui, mnarudi kwenye jua kali, mnacheka. Ikifika saa ya ibada unaona kabisa kuna mmoja wenu ibada ikifika anasinzia. Na tunachukulia kawaida. Sinzia kabisa. Ibada ikiisha yuko safi. Na ni majumbani mwetu na kadhalika.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.